بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa tumefika kwenye mlango babu ma jaa fi jilsati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisherehesha shamailu nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi, babu ma jaa fi jilsati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango uliokuja kuelezea hadithi zilizokuja kwenye kikao cha mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akikaa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jilsa ala wazni fi'la, na fi'la ni ismul hay'a, fi'la ni ismul hay'a, yani namna ya alivyokuwa akikaa, jilsa, namna alivyokuwa akikaa. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم الباهلي قال حدثنا عبد الله بن حسان عن جدتيه عن قيلة بنت مخرمة، جدتيه صفية بنت علية، صفية بنت علية أظن، عن جدته صفية بنت علية، عن قيلة بنت مخرمة، قيلة بنت مخرمة العنبرية، أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرفصاء. أسمى قيلة بنت مخرمة alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi msikitini, wa huwa qa'idun al-qurfusa, ameketi kikao cha kujikusanya, amekaa kikao cha kujikusanya. Qalat, asema falamma ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam almutakhashshi'a fil jilsati ur'idtu min al-faraq, nilipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam vile ile khushu kwa kile kikao chake, basi nilitetemeka kwa hofu. Yani alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata haiba, yani ile haiba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikamtia hofu paka akaanza kutetemeka. Al-Qurfusa ni kikao maulama wameelezea kujikusanya, yani kikao cha qurfusa ni kwa aina mbili, lugha nyingine inaitwa al-ihtiba. Al-ihtiba yani uketi kisha uenushe miguu yako kisha ushike na mikono, yani uketi kikao cha ihtiba, hii ndio qurfusa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi kikao cha aina hiyo, yani miguu yako nyayo zako uzisimamishe ukiwa makalio umeweka chini, kisha magoti uyashike kwa mikono yako miwili iwe umeyabana kwenye tumbo. Hii ndio inaitwa al-qurfusa. Na hichi ni kikao ambacho Waarabu wakipenda. Waarabu wapenda kukaa kikao hichi kiasi ya kuwa wengine huwa wana kamba zao, yani kuna kama kamba maalumu hizi nono hivi, mtu yaivisha alafu iweketi, basi kama ambaye ametegemea, hahitaji kutegemea ukuta. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ameketi kikao hichi. Hii ni aina ya kwanza al-qurfusa. Aina ya pili al-qurfusa ambayo maulama wametafsiri ni mtu aweke magoti chini kama kikao cha tashahud ama jalsa baina sajdatain, kisha alale, yani tumbo lake alaze kwenye mapaja yake. Sijui imefahamika hiyo sura. Yani magoti uketi kama kikao cha jalsa baina sajdatain, kile kikao unachoketi ama tashahudi ya kwanza unavoketi, kisha uiname, yani ulale chini, ulalie ile miguu yako. Hii ni aina pili ya al-qurfusa. Kwa hiyo ima mtume alikuwa ameketi hii ya kwanza ama alikuwa ameketi hii ya pili. Kwa ile utulivu aliyokuwa ametulia ndani ya msikiti. Qaila asema nilipomuona mtume sallallahu alayhi wasallam basi nilishtuka, Na kutetemeka kwa ile hofu iliyonipata. Tayib, na masala ya ihtiba ama alqurfusa, imekuja hadithi hii kuonesha haina shida kuketi kikao cha aina hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi. Lakini imekuja hadithi kwenye Sunan at-Tirmidhi, hadithi ya Muadh ibn Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha 'anil habwati yawm al-jum'ati wal imamu yakhutub. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muadh ibn Anas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kuketi kikao cha ihtiba hichi tulichokieleza, yani mtu kuketi hivi siku ya Ijumaa na imamu yatoa khutba. Na hii hadith hasanahu al-Sheikh al-Albani wa da'afahu ghayruhu, wa sahih wallahu a'lam, hadith ni dhaif, hadith ni dhaif kwa sababu kwenye isnadi yake kuna Sahl ibn Muadh, na Sahl ibn Muadh dha'afahu Ibn Ma'in wa Ibn Hibban wa ghayruhum. Na pia kuna illa ya pili kwenye isnadi yake kuna Abdurrahim ibn Maimun, na Abdurrahim ibn Maimun pia dha'afahu Ibn Ma'in wa qala Abu Hatim la yuhtaju bihi. Kwa hiyo almuhim, kuketi kikao hichi hata Ijumaa pia haina shida, na hii ni kwa ittifaq ya madhahib zote nne, Al-Hanabila wash-Shafi'iyya wal-Malikiyya wal-Hanafiyya. Kwa hiyo sahihi kwamba hii hadithi ni dhaif. Na ruya an baadhi sahaba kabni Umar wa Anas wa ghairihim kwamba walikuwa kiketi kikao hichi siku ya Ijumaa, wala yarauna fi dhalika shay, na aimmatul arba'a wote waona haina shida kuketi kikao hicho. Kwa hiyo hadithi iliyokuja kwenye kukataza kukaa kikao hiki siku ya Ijumaa na imamu yatoa khatibu, hii hadithi ni dhaif, kwa hiyo haina shida, wallahu aalam. Qala hadathana Sa'id ibn Abd al-Rahman al-Makhzumi wa ghayru wahid qalu hadathana Sufyan an az-Zuhri, huwa ni Sufyan ibn Uyayna, عن الزهري عن عباد بن تميم المازني عن عمه عبد الله بن زيد الأنصاري، عم yake عبد الله بن زيد الأنصاري، أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. أسيما alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala kwa kishogo chake msikitini. Amelala kwa kishogo chake, bimaana amelala kuangalia juu, ndio istilqa, mustalqiyan, alikuwa amelala msikitini kwa namna ya kulala kwa kishogo chake akiwa amelekea juu. Wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, kisha mguu mmoja ameweka juu ya mguu mwingine. Na hapa kuna hali mbili, ima awe ameinyosha miguu yake kisha akapandisha mmoja juu ya mwingine, ama huu mmoja amefanya nini? Ameusimamisha kisha huu akaweka juu ya mwingine. Yote hii haina shida. Na hii hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala kwa namna hii, na kuna hadithi nyingine ambayo imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kuketi namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith ya Jabir, naha kwenye Sahih Muslim, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ishtimali as-samma, an ishtimali as-samma wal ihtiba fi thawbin wahidin wa an yarfa'a ar-rajulu ihda rijlayhi 'ala al-ukhra wa huwa mustalqin 'ala dhahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ishtimalu samma. Ishtimalu samma ni mtu kuvaa nguo moja moja kwa moja, yani kama mfano mtu akafunga shiti, akajifunga shiti lote limeenda mpaka chini, kisha ndani hajavaa kitu na mikono iko ndani, kiasi akihitajia kutoa mkono lazima atoe kwa wapi? Kwa chini, tadhihirika uchi wake. Hii ndio ishtimalu samma, imekatazwa kuvaa hivyo na huna kitu ndani, ama ikiwa una kitu ndani haina shida. Wa al-ihtiba fi thawbin wahidin, pia ihtiba fi thawbin wahid, kukaa kikao cha ihtiba na una nguo moja. Kwa sababu gani? Yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ili kudhihirika uchi wa Muislamu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza an yarfa'a ar-rajulu ihda rijlaihi ala al-ukhra wa huwa mustalqin ala dhahri, mmoja asilale kwa kishogo chake kisha akaweka mguu mmoja akauenua akauweka juu ya Mwingine. Kwa hiyo hii hadithi imekuja kukataza na tumepata Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo. Maulama kwenye kukusanya hizi hadithi mbili wasema makatazo ni kwa yule ambaye labda amelala hivyo amevaa kikoi alafu ndani hana kitu ama ni kijibukta tu, huu haifai kulala kwa namna hiyo. Lakini mathalan mtu amevaa suruali na amevaa kanzu kisha akalala namna hiyo, haina shida yoyote. Kwa hiyo makatazo yaliokuja kwenye hii hadithi ni kwa ajili mtu isije akadhihirika uchi wake ama akaonekana yale ambayo hastahiki kufanya nini kuonekana. Kwa hiyo ikiwa umevaa nguo moja ama umevaa kikoi na ama umevaa kanzu lakini ndani labda umevalia na bukta, basi usilale kwa mlalo huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Naye mbona alilala? Kwa sababu yeye alikuwa ameamanika na kudhihirika uchi wake, kwa sababu alikuwa amevaa nguo nyingine ambayo itamstiri ile uchi wake sallallahu alayhi wasallam. طيب، وقال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن إبراهيم المدني أنه متروك الحديث قال حدثنا إسحاق بن محمد الأنصاري وهذا مجهول عن ربيح بن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه عن جده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المسجد احتبى بيديه. حديث ضعيف lakini ina ambayo yashuhudia maana yake kwamba ni sahihi. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiketi kwenye msikiti ihtaba biyadaihi, akifanya ihtiba kwa mikono yake, kama kile kikao cha kwanza tulichokiashiria. Wengine alikuwa akifunga nguo, manake mikono itachoka. Sasa alikuwa akijifunga nguo akawa amepata utulivu, na ni kikao ambacho mtu akiketi huwa yupata utulivu kwenye mkao wake. Tayib, huu mlango utakuwa umekwisha, lakini mlango unaofuata wafanana yote ya kutegemea, yote masala ya vikao. Kwa hiyo utasoma mlango unaofuatia pia. Qala babu ma jaa fi tukati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango uliokuja kuelezea kuegemea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutegemea, yani Mtume alikuwa akiegemea sehemu ama akiegemea namna gani. Imekuja pia kuelezea namna ya kuketi kwake kwenye kutegemea. Qala hadathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri قال حدثنا عباس بن محمد الدوري الخوارزمي البغدادي قال حدثنا إسحاق بن منصور السلولي عن إسرائيل بن يونس عن سماك بن حرب الذهلي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة على يساره. Nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi kisha ameegemea kwenye mto upande wake wa kushoto, yani ameweka mto chini kisha akawa ameuegemea kwa ubavu mmoja, yani amelalia ubavu mmoja sallallahu alaihi wasallam, akawa ametegemea. Kwa hiyo haina shida kuketi namna hivyo, ukaketi kwa kutegemea sehemu. وقال حدثنا حميد بن مسعدة السامي قال حدثنا بشر بن المفضل الرقاشي قال حدثنا الجريري سعيد بن إياس عن عبد الرحمن بن أبي بكرة الثقفي عن أبيه نفيع بن مسروح الثقفي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نفيع أسمى متوم صلى الله عليه وسلم أسمى ألا أحدثكم بأكبر الكبائر، Je, siwaambieni siwaelezeni dhambi kubwa kuliko yale makubwa? Qalu bala ya Rasulullah, tueleze ya Rasulullah lipi? Qala al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, wa uququl walidaini, na kuwafanyia maasi wazazi wawili, kuwaudhi wazazi wawili. Qala mahallu shahid wajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kana muttakia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaketi vizuri. Alisema ishraku billah, alikuwa ametegemea akisema maneno haya alishraku billah wa uququl walidain, kisha akaketi vizuri kwanza, akaketi vizuri, kisha akasema wa shahadatu zur, na kushuhudilia uongo, shahada ya uongo, au qawlu zur, shakku rawi, ama kusema uongo, shahadatu zur au qawlu zur, wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur.
Akaregelea hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaregelea akaregelea mpaka masahaba wakasema qulna laitahu sakat, fama zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluha, Mtume akawa yasema hivyo hatta qulna laitahu sakat, mpaka tukasema basi angenyamaza. Yani rahma kumuonea Mtume huruma, ameongea sana, angenyamaza sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea kisha akakaa vizuri. Kwa hiyo yaonesha mtu aweza kuketi na ameketi na wenzake akawa ametegemea sehemu, haina shida yoyote. Na labda ameketi sana amechoka, haina shida kutegemea sehemu. وقال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا شريك عن علي بن الأقمر الوادعي عن أبي جحيفة، أبو جحيفة وهب بن وهب السوائي، وهب بن وهب السوائي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنا فلا آكل متكئا. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ama mimi sili ikiwa nimetegemea, mimi sili kwenye hali ya kuwa nimetegemea. Wacha tusome na hiki kisha tuelezee. Qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Sufyan an Ali ibn al-Aqmar, huwa ni Sufyan ath-Thawri, qala sami'tu Aba Juhayfa yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pia hadithi hii la akulu muttakia, mimi sili kwenye hali ya kuwa nimetegemea. Na hii hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hali kwenye hali ya kutegemea. Na al-ittika maulama wametafsiri kwa aina tatu. Al-ittika maulama wametafsiri kwa aina tatu, na miongoni mwao ni Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Zadul Ma'ad, na sharih ameeleza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullahu ta'ala. Aina ya kwanza ya kukula kwa kutegemea ni kuketi hichi kikao nilichoketi, tarabbu. Baadhi ya maulama wasema hii ukila ukiwa umeketi hivi, hii pia yatabiriwa kutegemea. Hichi kikao nilichoketi mimi, hii ndio kikao ya at-tarabbu. Kwa hiyo hufai kula ukiwa umeketi hivi. Baadhi ya maulama wasema kwa sababu Ibn al-Qayyim atataja sasa hivi. Na aina ya pili al-ittika ni kutegemea kitu, yani hufai kula ukiwa umetegemea ukuta, umetegemea sehemu. Hii pia ni aina ya ittika. Na aina ya tatu ya ittika ni kuegemea ubavu mmoja, yani wala kisha umeegemea ubavu mmoja. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema hii ya kukatazwa kuegemea ubavu mmoja ni kwa sababu ya madhara yanayompata mwanadamu. Na Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi ni dokta, ni tabib, ni daktari. Kwa hiyo nikisema Ibn al-Qayyim amesema ina madhara, wachana na vidokta hivi vya kufeli. Dokta bimaana al-kalima. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwa sababu ina madhara. Na madhara yenyewe yanayopatikana ni nini? Kwa sababu ukiegemea ubavu mmoja ukiwa wala, Ibn Qayyim asema kile chakula hakishuki kwenye sehemu yake vile inavyotakikana, chabaki kwenye utumbo ambao hakijafika vizuri, ndio pale mtu yapatikana na madhara mengine ambayo hayafahamu. Kwa hiyo yafaa mtu akila aketi kwenye hali ambayo yuko moja kwa moja, kile chakula kishuke moja kwa moja, usipindishe mwili wako, kile chakula hakifiki kwenye utumbo vizuri. Na Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi ana fawaid nyingi kwenye hii masala ya vyakula, fawaid nyingi sana. Miongoni pia mtu hufai yani kunywa maji moja kwa moja baada ya kumaliza kula. Yani ile ukimaliza kula tu ni yadhuru kule kunywa maji moja kwa moja. Na pia kula hata fruti baada ya chakula si sawa. Fruit wafaa ule kabla ya chakula, sio baada ya chakula. Na hili ilikuwa nimelisoma kwenye maulama wetu wa Kiislamu, kisha baadaye nikaja nikasikia madaktari nao wasema, nasema nyinyi mmeiba. Haya yapo toka kitambo, walillahi alhamd. Kwa hiyo fruit watu wengi wafanya kinyume, yani watu wafanya fruit ni baada ya chakula, si sahihi. Fruit ni kabla ya chakula, kwa sababu fruit ni laini na chakula ni kizito.
Ukila fruit baada ya chakula, kile chakula chachelewa kusagika na kuoza, na ile fruit yaozeka haraka. Kwa hiyo ikiozeka haraka ndio pale mtu akorogwa na tumbo, magesi. Ukiza mimi nina shida ya gesi, wacha kula fruti baada ya chakula. Hiyo labda huenda ni sababu wewe watafuta tiba, na ukienda kule hospitali hawakuambii, wao wakusukuma madawa tu. Utakula madawa hivi wewe paka uje na ugonjwa mwingine ambao ulikuwa huna. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo madhara mingi yatokamana na hivi vyakula. Mtu achunge kwenye chakula, namna ya kula, anachokula, zote hizi mtu afaa achunge. Pia katika maneno ambayo ameyataja Ibn Qayyim, na hili labda watu wengi hawalijui, mtu akitoka usingizini, sengine unaweza ukashtuka usingizini una kiu kali sana, pale hufai kunywa maji mingi. Ile tabib Ibn al-Qayyim yaita al-atshu al-kadhib, ni kiu ya urongo. Ukinywa maji mingi wakati ule utapatikana na madhara. Kunywa kidogo tu, tama moja mawili, usimimine glasi. Utapata mtu ameanuka usingizini alafu anshika mchupa wa ile 1.5 lita ile, yalipiga gugu gugu, hana hata kupumzika. Ile ni makosa, ile inaitwa al-atshu al-kadhib. Na faid nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuzitaja kila tukipita kwenye milango ambazo amezitaja Ibn al-Qayyim. Almuhim, kwa hiyo kula ukiwa umeegemea kwa ubavu haifai. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hali, sisemi ni haram, lakini kwa sababu yaleta madhara, kwa sababu yaleta madhara. Na kikao hichi cha tarabbu, baadhi ya hikma ya kukatazwa kula hivi, ama baadhi ya hikma ambayo mtu hatakikani ale hivi, sisemi ni haram kwa sababu haijakuja hadithi ya kukataza. Mtume alikuwa hafanyi hivyo, lakini haijakuja tahrim, kwa sababu kikao hichi ndicho keti cha ficha. Unajua kuficha, yani champelekea mtu ale sana, yani waficha chakula. Kuna watu matumbo yao wenyewe yaficha, alafu sasa ukiketi hivi ndio mtu pale aweza kuwekewa sahani usiamini, uweze ukasema si yeye, lakini ataila na ataimaliza yote na ataenda zake taratibu, hana wasiwasi. Hii pia yasababisha mtu ale sana, na si katika sifa ya mu'min kula sana. Tutakuja kutaja hadithi za mbele huko kwenye milango yake. Si katika sifa ya mu'min kula sana. Mwanamume hasifiwi kwa kula sana, mwanamume yasifiwa kwa ibada, hasifiwi kwa kula sana. Almuhim, kwa hiyo hichi kikao cha tarabbu, hikma yake ama ya kutegemea kula ukiwa umetegemea, ni kwa sababu ni kikao cha kibri, kwa sababu ile riziki unayoila mbele ya Allah, unayoila aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, wahitajia umshukuru kwenye hali zako zote, umshukuru kwa maneno na umshukuru pia kwa namna unavokila kile chakula. Kwa hiyo ukiketi kwa kuegemea wala nkambe una kibri, hujali yule aliyekupatia. Kwa hiyo ni adab, at-ta'addub na kile alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, ukile kwa heshima na ule kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hali zako zote. Kwa hiyo hii ndio sababu ama baadhi ya maneno walioyataja maulama kwenye vikao hivi. Nimalizie hadithi ya mwisho, ni kama hadithi iliyotangulia, ametaka kuondosha hii an yasari. Hadathana qala hadathana Yusuf ibn Isa az-Zuhri qala hadathana Waki' qala hadathana Israil an Simak ibn Harb an Jabir ibn Samura. Ni kama hadithi tuliyotangulia kuitaja. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muttakian ala wisada, nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea kwenye mto. Nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea kwenye mto. Yani kwa hiyo ile ya kwanza imekuja ala yasari, upande wake wa kushoto. Kwa hiyo haina shida kutegemea, lakini ikiwa si wakati wa kufanya nini, wa chakula. Inshallah kesho tutakuja kumalizia hii tuka itika, kisha tusome mlango wa namna alivyokuwa akila Mtume. Alikuwa akila vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akila vipi, na taashiria yafaa kula kwa kijiko ama haifai, yafaa kuketi juu ya meza ama haifai. Yote haya muhimu tutakuja kuelezea inshallah kesho biidhnillahi taala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.